Umemsikiza vizuri? Hapa acha nione kwa mikono, ni Kombe ama si Kombe? Ni Kombe ama si Kombe? Alama ni chungwa si chungwa? Ubarikiwe sana, asanteni. Basi wacha nichukue nafasi hii nimwalike seneta wetu Stewart Madzayo, alafu alike Secretary General wetu pia.
Shika hizi mkono. Kamata hizi.
Watu wa Magarini, hamjambo? Hamjambo huko? Kamuna utu. Party leader wetu Daktari Oburu Odinga, mwenyekiti wa chama cha ODM dadangu Gladys Wanga ambaye pia ni gavana wa Homa Bay, gavana wetu wa hapa mwenyewe Gideon Mungaro, ndugu yangu Sharif Nasir ambaye pia ni deputy party leader, viongozi wenzangu wa bunge, ma MCAs wote, ndugu zangu, mimi nataka kusema kitu kimoja. Chama cha ODM ndio chama kikubwa zaidi ndani ya Kenya. Kwa hiyo sisi tukiwa wanachama wa ODM ni lazima tujivunie chama chetu na tuwe na umoja ndani ya chama chetu, ndio tutaweza kwenda hii safari. Baba alituachia usia akasema, shikaneni, hata kama mimi nitakuwa siko, nyinyi muweze kuendelea na chama kiwe kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa nataka niwaambie huyu Garama Kombe, mimi sijaona mtu kama huyu. Ansema tafuteni mjinga awe kama mimi, nichukue shamba langu niwatengezee skuli watu wasome, nichukue shamba lingine niwatengezee skuli watoto waende skuli ya high school. Sijaona mtu ambaye katika maisha yake yote ameweza kuchukua nafsi yake akaepeana ili watoto wa Magarini wapate maendeleo ya kusoma. Na elimu ndio nguzo ya watoto wetu. Kwa hiyo mimi nataka kupatia heko ndugu yangu Garama Kombe kwamba wewe ni binadamu ambaye Mwenyezi Mungu akubariki. Cha pili nataka kuambia sisi tumeungana na vyama vingine. Kuna chama cha UDA, kuna chama cha PA na vinginevyo vidogo vidogo kama UDM. Katika vyama hivi tumekuwa na makubaliano fulani ambao baba mwenyewe aliketi na wakasikizana na Rais William Ruto. Na alafu kukaandikwa 10 points ambazo ile chama ambacho kiko utawalani sasa cha UDA ni sharti kiyatimize yale maagano yetu 10 ambayo tulikuwa tumesikizana nao. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ikaitwa broad based, kwa sababu ni muungano wa vyama ambao hakuna mkataba ambao tumeandikishiana kwamba ni coalition, lakini tunasikizana ya kwamba kuna vitu 10 ambavyo ni lazima wavitekeleze ndio tukue katika ndani ya hii broad based. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuiweka wazi ya kwamba sisi kama wananchi wa huku kwetu Magarini ni lazima tuwe tushikane, tuwe kitu kimoja na tuwe tutasalia ndani ya chama chetu kikubwa cha ODM. Nataka kumalizia nikisema ya kwamba mtihani huu ambao tumeupata hivi sasa ni mtihani ambao ni lazima tu prove kwamba hapa ni maeneo ya ODM. Na sisi tunasema ya kwamba nyinyi kama wakaaji wa hapa, tafadhalini tunawaomba, ikiwa Harrison alikukosea mahali, msamehe.
ili tupate kuenda hii safari na tufaulu. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Tutaendelea kuja hapa, tutashikana mkono, tutamsaidia mzee wetu ambaye ni Mwalimu Harrison Garama Kombe, ili hichi kiti nyinyi tunawaomba tarehe 27 amkeni na mapema. Mkifika pale, alama ya Garama Kombe, alama yake ni chungwa. Hata kama umesahau sahau kidogo, wewe sema mimi nataka chungwa, ili tumpitishe huyu Harrison Garama Kombe. Asanteni sana.
Haya, asante seneta, asante.
Nataka ngoja ni
Wacha nichukue nafasi hii nimwalike gavana jirani, gavana wa Tana River, Daktari Dhadho Godhana. Na huyu gavana mnajua toka juzi huku Magarini, hawa raia wanasema watu wako wa Tana River pale Kamale wamewahangaisha sana, na aliwaahidi mimi na wewe tutamaliza hiyo kesi. Hebu leo tuambie, karibu sana.
Asante sana jirani yangu, rafiki yangu, Gavana Mungaro wa Kilifi County. Hayo mambo Mungaro amesema ni kweli ya kwamba tunasumbuka pale, lakini kabla ya hayo tumekuja kwa hafla hii hapa kwa sababu ya kumuomba nyinyi wananchi wa Magarini ya kwamba muweze kumpigia kura huyu kakaangu Harisson Kombe. Nimesikiza hadithi sana ya Harisson Kombe. Mimi kule Tana juzi walikuwa wanataka kunishika. Walikuwa wanataka kunishika kwa sababu nilikuwa nazungumza mambo kwa sababu ya watu wangu. Nilikuwa natetea watu wangu. Ndio watu wawili pale wakorofi ambao walikuwa wamepanga kunizoma, wanifanyie mimi madharau, wakaja wanishike. Na nikamwambia usijaribu kushika mtu ambaye anaongea mambo kuhusu wananchi wake. Na nikawakumbusha wakajue kwamba mimi pale ni gavana. Sasa Harry Kombe nimemsikia akiongea hapa maisha yake na huduma ile alikuwa amewapatia kwa miaka mingi. Pale tulikuwa tukinongonezana, kumbe jamaa ana nyumba ya room mbili na hajaimaliza, lakini anajenga mashule ya wananchi, mahospitali, mambo ya huduma ya wananchi, na nyumba yake haijaisha ya room mbili. Sasa kwa kumsikiza Harry Kombe inamaanisha kwamba yeye ametanguliza wananchi kwanza. Maisha yake atajipanga polepole. Mtu ambaye amejitolea kwa kiwango hicho, kwa sababu anajua mahali ametoka, na hofu yake ni kwamba watoto wanaokuja nyuma wasipitie barabara ile. Jamani, kusema ukweli, apewe asipewe, apewe asipewe. Na sasa tumesikia hapa hadithi pia ya kwamba Harry Kombe wakati anatetea watu wake, uchaguzi umegeuzwa. Sasa mmekaa miaka moja na nusu bila kusonga mbele. Tupige kura tena. Tumesha miaka mingapi sasa? Miaka miwili. Moja na nusu mshapoteza. Wakati watu wanaongea kuhusu wananchi, wanafaa wasikizwe au washikwe? Magarini hoye! Wanafaa wasikizwe au washikwe? Angalia huyu anasema. Najua mjanielewa. Wakati mtu anaongea kuhusu maslahi ya wananchi, anafaa arudishwe chini au ayazidi kujengwa? Sasa tunapokusikiza Tunapozungumza sisi ambao tuna hamu ya kujenga wananchi wetu, tusikizwe. Tusiki? Nyinyi watu wa Magarini, musikizeni Harry Kombe. Musikizeni nani? Sisi ni watoto wa baba. Pale pale ndani tuliambiwa tutii kwa mahubiri ya leo. Sisi tulimtii baba. Sisi vijana hapa mnatuona hapa, tumemtii baba kuanzia nyuma huko, tokea tushikane na baba tukiwa vijana, mpaka tuingia siasa, mpaka ubunge, mpaka magavana, maseneta, timu yote hii unaona ni watu wamemtii nani? Hapa tumekuja kwa heshima ya Baba Raila Amolo Odinga. Hata kama amekufa ametuacha, lakini sisi tuna imani kwamba kule aliko ameingia mbinguni. Ametuacha kwa broad based na tuko kwa broad based. Tutashikiana broad based government mpaka 2027. Siku ile atatuotesha ndoto. Mimi na imani hapa katikati atatuotesha ndoto. Kile atatuambia hata akiwa huko mbinguni, sisi tutapita barabara hiyo. Tupite au tusipite? Tupite tusipite? Lakini kabla aende alituachia hari hari kwa heshima ya baba, kwa heshima ya nyinyi watu wa Magarini, mnatakikana mtii, mtii msitii. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante, asante mheshimiwa.
Hapana leta mchanganyiko.
Basi mimi nitaongea dakika mbili tatu, alafu nialike viongozi wengine. Kwanza nakubaliana na huyu mheshimiwa Godana kwa sababu juzi tukiwa mazishi mlisikia rais akisema aliongea na baba siku ya Jumanne akiwa Malindi na akamwambia anakuja kumwona. Hiyo Jumanne asubuhi, mheshimiwa kiongozi wetu kaimu Daktari Oburu Odinga, mimi nilikuwa na baba pale Malindi baada ya kung'ang'ana kupata ndege kutoka Ujerumani. Ilipofika, kauli yake ya mwisho, tulikaa naye dakika 40 na akanambia, mi naenda safari, lakini nikirudi nitakujoin, lakini wewe ng'ang'ana na Magarini uhakikishe Kombe amerudi. Bahati mbaya alirudi kwa sanduku, lakini nimesema kauli ile ya mwisho alinipa, nitang'ang'ana hapa Magarini mpaka tuhakikishe Kombe amefanya nini, anarudi. Kwa hivyo hizi siku zijazo, hawa wageni wakimaliza na mimi kesho mikutano mingine miwili, mimi Jumatano nitarudi hapa Magarini, sitoki mpaka kura zihesabiwe hapa. Mmekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka kuambia hivi, huyu Kombe tumekuwa na yeye bunge tukiwa na Governor Gladys Wanga na nani mwingine tulikuwa naye wakati huo, Abdul Samad. Kwa hivyo tukiwa hapa tunamjua Kombe pia ni mtu aina gani. Na nilipoingia gavana, mradi wa kwanza tulifanya wa maji hapa Magarini ni kutoka pale Gongoni mpaka Marereni, kilomita 6 za pipe mpya Mamburui, kilomita 6 mpya za pipe Gongoni. Phase 2 ya pale tumemaliza sasa kilomita 3 kwenda Kadzandani. Hata kama tuna uhaba wa maji saa hii, lakini saa ile maji yatarudi, iko mifereji ya kupeleka maji kwa wananchi. Tumeweka miradi mingi hapa na Kombe. Kuna program hapa ya Galukani tulimaliza, deputy wangu akaja kupeana title deed. Kuna ingine inaendelea hapa Pumwani. Kuna Pumwani, kuna Kapupuni na ile ingine inaitwa nini Kombe? Masheheni Settlement Scheme ambazo zinaendelea, moja imepungua pesa kidogo, tutaongeza iendelee. Zote ziko hapa Bomani.
Kwa hivyo kuna miradi mingi tunafanya hapa kama team sisi na Kombe. Hata hapa nitarudi tena next week kama vitanda viko tayari vya inaitwa nini girls, Galana Girls, tuje tuwapatie na magodoro ili wasichana wetu wawe na mahali pazuri pa kuishi. Hapa juu mwaka ujao, mwaka wa fedha mwaka ujao, hapa juu milimani Magarini tutajenga tangi la lita milioni 5 la maji. Tumeanza moja kule Mtepeni, karibu inaisha. Tumeanza 2.5 milioni kilomita nini lita pale Rabai. Ya tatu inajengwa hapa Magarini. Na pale Ngomeni tushajenga tanki ya maji, japokuwa si kubwa kama hizo. Kwa hivyo tukiwa hapa, nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Magarini. Na hapa Magarini mimi toka niingie governor nimefanya vitu mingi sana. Ukienda pale Marafa kulikuwa kumejengwa hospitali haijamalizika vizuri na haifanyi kazi. Leo mko na hospitali hapa Marafa, ukweli ama urongo? Na hivi karibuni nitawekea pia mbali ya x-ray, nitawekea CT scan. Mwe mnaenda hapa badala kwenda Kilifi na Malindi. Pale Marafa town kulikuwa kunakaa kama kijijini, si ndio? Sasa hii kuna imekuwa town ama haijakuwa town? Pale Gongoni tumemaliza kuweka kabro juzi na tuko na pesa ya hospitali hapo. Hospitali hapa nyingine ya Mjanaheri tumeweka pesa pia inapanuliwa. Pale kunaitwaje kutoka pale Baricho mpaka Dakacha nimeweka maji 62 million. Hiyo ya huko imetugharimu milioni 140 ya Gongoni. Tumeweka maji Chamari ambako hawajakunywa maji toka wazaliwe, leo wako na maji. Na sasa tulitoa pesa tumepatia Rerek, tunapeleka stima mpaka Chamari hapa kule kwa Wata. Nimeanza pale kona ya Fundisa kwenda kwa kina Gavana Kingi, tayari nimefikisha kilomita 4 ya lami naenda mpaka Ramada, halafu rais alisema atachukua Ramada mpaka Kamale. Hapa junction ya Marafa pale kunaitwaje Kombe kwenda Garashi, Kibaoni kwenda Garashi, tayari mkandarasi tumepata, naanza kuweka lami kutoka Kibaoni cha Marafa mpaka Garashi, na nitakuja kuanzisha huo mradi hivi karibuni. Juzi kulikuwa na shida barabara kutoka hapa Mjanaheri mpaka Ngomeni. Nikatafuta wafadhili, mmoja akiwa Brigadier Shimote wa Kenya Navy. Nikaleta mashini zote za kaunti hapa. Japokuwa ni barabara ya serikali ya kitaifa, tumeikarabati sasa inapitika. Na juzi Alhamisi nilikuwa na mkutano na balozi mpya wa Italy wa hapa Kenya, na tumekubaliana Mungu akipenda, anangojea apeleke makaratasi kwa rais pale State House, akimaliza tuje tuanzishe rasmi lami ya kutoka Mjanaheri mpaka Ngomeni madukani. Kwa hivyo nikija hapa nikiwaambia tumpigie Kombe, siji kwa sababu tunataka kuwahadaa. Nafanya kazi na yeye, na mimi sikuwa na tabu na kiongozi yoyote mwingine hapa, lakini nataka leo nitoe ushuhuda hapa, kwa sababu hata hawa walio hapa wote hawakuwa hapo. Secretary General hakuwako, Abdul Samad hakuwako, chama ni wa chama hakuwako, acting party leader wetu hakuwako. Watu wanne tulikaa kwa mkutano wa kupanga vile Kombe atafanya by election hapa, na nikaitwa Kilifi mbio mbio na baba akaniambia nakutaka uwe Nairobi saa 10. Nilipofika nikaitwa pale State House ya Nairobi. Nilikaa pale masaa tukingoja, kulikuwa na mazishi siku hiyo ya baba ya Ichung'wah. I remember very well. Tukakaa pale watu wanne, marehemu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, mimi gavana wa Kilifi, rais wa Kenya na Junet Mohamed. Tukakaa mpaka saa 3:30 ya usiku kujadiliana vile tutafanya by election, sio ya Magarini peke yake, lakini hata zile zingine zinafanyika Kenya, ambako chama cha ODM kiliondoa candidate wake ikawachia UDA waendelee na candidate. Na tukakubaliana na Mheshimiwa Raila na rais kwamba pia Magarini vile vile hao pia warudishe mkono, kwa sababu tuna muungano wa kikazi, pia watoe candidates wao, abaki Kombe peke yake, si ndio?
Mkutano wa pili tukafanya Mombasa tukiwa na Samad, ilikuwa kweli ile ya candidate hapa, tukiwa na huyu Abdul Samad, Waziri Joho, Waziri Mvurya, Rais Owen Baya na wengine. Tukaita kijana anaitwa Stanley kwa meza na akaupewa mashauri na rais kwamba wewe ni wa UDA, tumemwomba Mungaro akutafutie kibarua hapa. Wakati huo nimechukua waziri wa barabara wa county Catherine Kenga ambaye anatoka hapa kwenu kuwa speaker wa County Assembly ya Kilifi. Tukamwambia achukue hiyo kazi hiyo ili Magarini itafaidika viti vingapi? Viwili. Akaambiwa na rais, kama hiyo ya Mungaro hupendi, nitakupatia kazi hapa kwa ofisi yangu pia ili tuwe timu moja ya Magarini. Lakini ndugu yetu alikuwa na msimamo wake tofauti. Wewe angalia, angekubali sasa tungekuwa na Michael Kingi, commissioner wa SRC. Tungelikuwa na Stanley kiti chengine. Tungelikuwa na Kombe ameshinda tarehe 27 pia kiti. Viti vitatu vya wapi? Magarini. Nani amepata? Sasa mkianza kutukoroga hapo katikati, hata haiwezekani sijui nini, basi si watu wa Kilifi, hasa huku Magarini, ile tabu tumekuwa nazo Mambrui za mashamba na kila mahali. Basi tu hatuna chama hata ni DCP. Mwajua wenye DCP nyinyi? Watu wa pwani mwajua watu wa DCP? Toka tupate uhuru mwajua kazi yao hapa pwani. Hao tena si mambo ya ukabila, ni kweli wa mambo yaliyotupata kama jamii ya pwani, hasa swala la ardhi. Kwa hivyo mimi nataka tuambie jamii, sisi tunajua ni nani, hatujui ni nani atakuwa wa pili ama watatu, lakini tunajua atakayekuwa mbunge wa Kilifi tarehe 27 mwezi huu ni Harris Magarini, ni Harrison Garama Kombe, na alama yake ni nini? Ningeongea maneno mengi yale tumefanya hii Magarini toka niingie ofisi, lakini kwa sababu tuko wengi tunaongea hapa, ndio tumalize tuende pia tutakuwa Gongoni. Nichukue fursa hii niwaulize tena watu wa Bomani kwa unyenyekevu, na nimesema nitarudi tena hapa Bomani. Mbali ya mkutano wa hadhara nitakuwa na vikao vidogo vidogo. Kuna marafiki zangu wengine hapa pia, we Kombe wamekuhepa, lakini nimesema lazima warudi kwa line. Kwa hivyo nitarudi hapa Jumatano nipangane na nyinyi, tukubaliane, tumsaidie Kombe ili arudi hii nafasi. Hii muda uliobaki hatuwezi kubadilisha. Na kama mnataka kujua mfano mzuri, angalieni hapa Malindi. By election ilipokuja, Willy Mtengo aliingia kwa muda gani? Mwaka mmoja na nusu, si ndio? Sasa unaona maskini hakuweza pata time ya kutosha kufanya kazi, wakamtoa. Sasa amekitafuta hicho kiti akijangiliana. Mungu atamjalia siku moja, lakini huyu Kombe msaidieni amalize huu muda umebaki tafadhalini. Kwa hivyo watu wa Magarini hapa Magarini sub county na hapa Bomani, mimi kama gavana wenu nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 27 tuamke asubuhi, tushirikiane, tutawasaidia wale ambao hawawezi kutembea, tuhakikishe kwamba mmeenda vituoni na alama ni nini? Alama tumesema ni nini? Basi wacha nione kwa mkono kwa Kombe wa Kombe wa Kombe wa Kombe wa Kombe, watu wa Magarini wa Kombe, asanteni sana. Mungu awabariki. Tuendelea kushirikiana mpaka Kombe akuwe mbunge tarehe 27. Nichukue fursa hii kwa heshima.